Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni wazi kwamba anajiandaa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027, hasa kutokana na mvutano unaozidi kushuhudiwa hivi sasa katika serikali Kenya Kwanza kati ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hasa kutokana na habari tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto huenda kaweza kumchukua Mheshimiwa Ndindi Nyoro, huku naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua akibaki kutokuwa naibu wa rais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Imeweza kubainika kwamba wataalamu wa siasa wameweza kuweka wazi kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuchukua fursa hii kwa kujitafutia nafasi bora ili aweze kuwania kiti cha urais katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2027. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni wazi ya kwamba ameweza kuanza kuchukua viongozi wengine waweze kujiunga na chama cha Orange Democratic Movement na baadhi ya vyama vingine vilivyoko katika muungano wa Azimio la Umoja vikisalia kimya, huku chama cha ODM ndicho chama kinachovuma hivi sasa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, endapo vyama vilivyokuwa katika muungano wa Azimio la Umoja mwaka 2022 endapo vitaweza kuanza kujiondoa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa ameweza kukusanya baadhi ya vyama ambavyo vitaweza kusimama naye katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2027. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya imeweza kuitikia wito wa Baba the Sixth. Hii ni wazi kwamba huenda itaweza kumsaidia kufanikisha azma aliyoweza kuwa nayo ya kuongoza jamhuri hii ya Kenya. Je, wewe mtazamaji unakubali Baba the Sixth? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.